Mtazamaji wa Informative TV, nimefarijika sana kukutana na binti ambaye yeye mwenyewe anasikia faraja kuona leo anaelekea nchini India. India anaenda kufanya nini? Anaenda wapi? Atatuambia hapa. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Anet Apolinari Philemon na nimesomea shule ya Visitation Girls. Naenda nchini India kusoma kozi ya Bachelor in Cardiovascular Technology.
Okay, Anet anaenda kusomea Bachelor in Cardiovascular Technology. Lengo hasa la wewe kuchukua kozi hiyo ni nini hasa?
Ni kitu ninachokipenda kwanza, na nina matarajio makubwa sana na kitu ninachoenda kusoma, na matarajio pia naweza nikasaidia watu wengi kupitia kozi naenda kusoma.
Okay.
Yeah.
Hebu tuambie, umeshiriki vikao vingi vya Global Education Link. Ni nini hasa unajivunia kutoka kwao?
Naweza kusema kwamba Global Education Link wana customer care nzuri, wanakuelewesha, unaeleweshwa, unachaguliwa na chuo kizuri ambacho unaweza kikakidhi mahitaji yako kulingana na uwezo wako. Hivyo.
Una lipi la kuambia Global na wazazi wakati ukiwa unaelekea masomoni?
Niseme tu shukrani sana kwa wazazi, shukrani pia kwa Global Education Link kwa kutuunganisha, na tunashukuru sana hatimaye sasa hivi tumefikia safari yetu, tunaendelea kuelekea nchini India kwa ajili ya masomo yetu.
Mtazamaji wa Informative TV, bila shaka umeweza kumsikia Anet akieleza ni kwa namna gani yeye amejipanga kwa lengo la kuweza kutimiza malengo yake ya kuja kusaidia taifa lake katika sekta ya afya. Tuna wengi zaidi ya wanafunzi 70 leo wameondoka hapa nchini Tanzania kuelekea nchini India katika vyuo vikuu mbalimbali kwa lengo la kuweza kuleta taaluma nchini.